Jomba, nikwambie kitu. Jomba, nikwambie kitu, kitu fact kusaidia Jomba, si mnajua sichekeshi wala sifurahishi. Jomba, si unajua mimi nakuanga mtu wa fact. Akuambiana kupo, kusikiza ndo hakuna. Kuambiana kupo, kusikiza ndo hakuna. Sasa Jomba, mimi nasema hivi, leo nimesikiza Gachagua akiongea mahali, nikajiuliza maswali mingi sana. Unajua Gachagua akiwa kwa serikali na sasa yako nje ya serikali ni watu wawili tofauti. Ni watu wawili tofauti, Gachagua wa serikali na Gachagua huyu mwenye ako opposition ni watu wawili tofauti. Hata nyinyi kiukweli wa Kenya, saa ingine tuache siasa na saa ingine tuache kuongea vitu tukijua hakuna mtu atatuuliza. Unajua sometimes politician wanajua hakuna mtu ataniuliza ama kuna mtu atanistopisha, so ataingia kwa podium aongee kitu yote, anything yenye itakubamba itakukasirisha ataongea. Hati Gachagua anasema kwa hii 4 years yenye Ruto amekuwa kwa government hakuna kitu anaona yenye Ruto amefanya. Surely, surely. Hata wewe Mkenya unajua sasa hii hatufuati politician wenye wanatu direct. Hiyo ilienda na, I'm sorry to say, ilienda na Raila Amolo Odinga. Hiyo mambo ya kutuambia tu tufanye hivi, twende hivi, tukue hivi, hapana. Sasa hii sisi ni Wakenya na sasa hii pia sisi tunaona na tunajua and we see what is happening in our country, na tunaona chenye tumewapatia uongozi, chenye wanafanya, chenye wafanyi, si ndio? Na sasa social media imekuja, tunaona everything, kitu yote tunaona. Like for serious serious, tukiacha na siasa, tuambizane tu ile kiukweli kama binadamu, tuambizane tu ile kiukweli kama utu, kama uzalendo. Ati Ruto hajafanya kitu yote for hii 4 years yenye unajua hata sasa hii kuna watu affordable, watu wamechorwa kazi, sasa hii kazi inaendelea, affordable zinajengwa kila kona ya nchi, eh? Alafu kuna system yenye imekuja yenye sijui kama mmeona. Unajua tulikuwa na ile siasa yenye mkutano watu wanasiasa wakuja na magari kubwa kubwa na wafuasi. Sasa hii system yenye government imetumia ni system ya meza, hakuna kuvurugana, hakuna mtu ataumia. Mnaitwa State House. Kama ni wamama, wamama wanaitwa State House, wanaongeleshwa for 3 hours, 4 hours, ngiri tano tano. The same to security, mnaitishwa State House 3 hours, 4 hours, ngiri. Yani siasa yenye haina kelele, haina hata wewe for opposition, there's nothing they are doing. Opposition, the big deal they are doing ni kusimama kwa podium na kutukana rais, kusimama kwa podium kutukana, yani hiyo siasa mzuri tuseme, lakini hiyo siasa tuiache jamaa, hiyo karne hiyo tuiache. Sasa tumeingia, okay, hiyo ni another topic, let's focus. Ati Gachagua anasema this 4 years yenye Ruto amekuwa kwa kiti, there's nothing has been done. Hata wewe mwenye unanisikiza ama wewe Mkenya mwenye utapatana na hii video, usi scroll, ngoja kwanza nisikize, ngoja. Hata wewe unaona Ruto ati hajafanya kitu, unakubaliana na Gachagua? Tuache bana, let's be serious. Kuja uzie watu sera. Tunataka sera, tutaki tuambie mtu fulani hajafanya kitu. Tuambie utafanya nini mwenyewe. Unasema wewe umekuwa kwa government sijui 2 years, there's nothing umefanya maana kando na kukimbilia mlima. Na mimi sisemangi ati mimi ni mtu wa timu fulani ama mtu wa timu fulani. Mimi nataka tu kuambia fact. Mimi kitu yoyote mimi nitasikia politician anasimama kwa podium anaongea for the sake kupata influence, for the sake ya kupata ufuasi yenye make sense, mimi nitakuja niseme. Na mimi nitakuja niseme mimi kama na sijasema ati nasema hivyo for the sake hajanibamba, hapana. Of course haizi asemi kitu kunibamba, anasema kitu imtoke kwa roho. Lakini na mimi lazima nitawachanua, na mimi lazima nitawapeleka na rada. Sasa hii mpaka mashinani lazima wajue hizi vitu zinaongea kwa podium, hizi vitu zinaongea kwa mkutano, tusitake no serious of that. Hizo vitu ni za kuongea tu itoke iende, lakini vitu serious, wewe mwenyewe kama binadamu, wewe mwenyewe kama Mkenya, wewe mwenyewe kama mtu mzima, you know what is right, because I'm 100% sure mtu yote mwenye ako 18 years and above anajua what is right and what is wrong, what is supposed to be done and what is not supposed to be done. Shit, kuambiana kupo, kusikizana ndo hakuna chi. Na mimi naomba mniambie, is it true whatever Gachagua is saying? Hata hii miaka 4 Ruto there's nothing amefanya kwa ni serikali yake. Hebu nasoma comment zenu hapo.